Wa habari. Maadhimisho ya Siku ya Bahari Duniani kitaifa yatafanyika kwa shughuli mbalimbali katika kisiwa cha Pemba, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28. Kwa hiyo kutakuwa na shamra shamra mbalimbali zikiwemo, kutakuwa na elimu zitatolewa kuhusiana na usalama wa usafiri baharini. Tukienda, hiyo elimu itatolewa maskulini, kwenye vyuo, kwenye madiko ya wavuvi na visiwani, kwenye visiwa, kwenye vivuko, mfano Kojani, kuna Makoongwe, kisiwa Panza na sehemu nyingine za vivuko. Pia katika maadhimisho hayo kutakuwa na warsha. Warsha itafanyika tarehe 27 na hasa dhana itakayokuwa katika warsha hiyo ni suala zima la uchumi wa buluu. Na uchumi wa buluu lakini inaenda sambamba na uhifadhi wa mazingira ya bahari, kwa sababu uchumi wa buluu bila ya uhifadhi wa mazingira, uchumi wa buluu hauko endelevu utakuwa. Kwa hiyo ndio maana tukaona tutoe hii dhana ya uchumi wa buluu sambamba na umuhimu wa uhifadhi au uzuiaji wa uchafuzi wa mazingira ya baharini. Pia katika shamra shamra hizo kutakuwa na elimu kwa abiria ambayo wale ambao watakuwemo katika watakaopanda katika hizi meli zetu za kutoka Unguja na Pemba, ili kuwaelimisha kwa umuhimu, na wao ni wadau wakubwa wa kuona hawachafui mazingira, kwa sababu na wao wanatakiwa wasimamie, waone hawatupi vitu, yani wao watakuwemo katika meli, lakini wahakikishe wafate utaratibu wa kutupa taka na mambo mengine. Kwa hiyo tutawapa elimu abiria ambao watakwenda Unguja na Pemba. Vile vile kutakuwa na usafi wa mazingira katika fukwe zetu mbalimbali huko Pemba. Tutawatoa madustbin, tutawatoa ma life jacket kwa wadau wetu mbalimbali wa vyombo vidogo vidogo, vifaa vya kuokolewa. Pia kutakuwa na resi za ngalawa, mashindano yatakuwepo. Lakini pia katika siku hiyo katika maadhimisho hayo kutoka tarehe 25 mpaka tarehe 28 kutakuwa na maonyesho. Kutakuwa na mabanda mbalimbali ya maonyesho katika uwanja wa Gombani Pemba, ambapo wadau mbalimbali wa sekta ya usafiri baharini wataonyesha mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta ya usafiri baharini, na hao wadau watatoka katika hizi sekta za binafsi pamoja na sekta za serikali. Tutaungana nao ili wataonyesha maonyesho hiyo ili wananchi nao watafaidika nayo. Ndugu waandishi wa habari, haya maadhimisho yatafunguliwa tarehe 25 na mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi kutoka Tanzania Bara, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, ndo atafungua rasmi maadhimisho hayo huko Pemba. Na pia yatakuwa kilele chake maadhimisho hayo tarehe 28, ambapo waziri wetu wa hapa wa Wizara ya Uchukuzi Mawasiliano hapa ataadhimisha siku hiyo, ndo atakuja na Mheshimiwa Dr. Khalid Salim Mohamed. Hiyo yeye ndo atakuja kwenye kuadhimisha, na siku hiyo ndo tutayafunga maadhimisho haya. Ndugu waandishi wa habari, sisi ZMA tukishirikiana na TASAC ndio waratibu wa shughuli hii, lakini wahusika ni wananchi na wale wadau ambao wamo katika sekta ya usafiri baharini na wengine wananchi wote waweze kuhudhuria maadhimisho haya, wadau na wale ambao walikuwa si wadau ambao watakuja kupata na wao elimu mbalimbali kuhusiana na Siku hii adhimu. Matarajio yetu siku hiyo wananchi wengi watafika ili kuliona swala hili linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Baada ya hayo niwashukuru sana na asanteni sana.